Kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja?
What?
Tufunge hiyo chapter.
Hata kama unakataa, mi naona huu jamaa atakuweka nje ikifika time ya campaign.
Hakuna haja ya mimi kubishana na Rigathi.
Wewe leta 10 billion nikuorganizie ground yangu iwe pande yako before 2027.
Wewe unajua bilioni 10?
Najua vizuri sana.
Hakuna haja ya kusumbuana saa hizi.
Wewe unadhani 2027 utakuwa aje hapo kwa ballot?
Kama ni kuwa one term ni sawa. Kama ni kuwa one term ni sawa.
Yaani Uncle Sam, kumbe ulikuwa unajua impeachment ya Gachagua iko na ukanyamazia.
Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia.
What?
Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia.
Kwani hiyo mara mbili ilikuchokesha aje haraka hadi ukawacha kumtetea? Unafaa kusimama naye hadi mwisho wa safari.
Kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja?
Sijasema hivyo, lakini nashangaa itakuwaje mtu alisimama na wewe unamuacha wakati anakuhitaji sana.
Tafadhali mambo ya hiyo tufunge hiyo chapter.
Hiyo siwezi wacha. Tuliwachagua wote mkiwa pamoja kama viongozi.
Mambo ya viongozi wananchi wataamua.
Lakini si hata we mwenyewe umeona tangia impeachment Gachagua amekuwa moto sana politically.
Hakuna haja ya mimi kubishana na Rigathi ama wabunge wengine.
Hata kama unakataa, mi naona huu jamaa atakuweka nje ikifika time ya campaign.
Okay.
In fact alisema mapema kitambo Disemba ifike atakuwa amekukimbiza mbaya sana.
Disemba eh?
Exactly. Na vile mimi naona naweza join huyo jamaa kwa sababu moja ama nyingine.
Na sisi tutamshughulikia.
I don't know why you have that. I never understood.
Hii sentence yako inamaanisha nini Uncle Sam?
Usiponipigia magoti mtaenda nyumbani.
Ah. Sasa hii ndio kuniambia nini tena?
Nasikia?
Hiyo hainishtui bana. Wewe leta 10 billion.
Yesu! What did you say?
Leta 10 billion nikuorganizie ground yangu iwe pande yako before 2027.
Wewe unajua bilioni 10?
Najua vizuri sana. Kwani wewe hauoni itakuwa expensive kumobilize group ikupende tena kama 2022?
Hii haiwezekani.
Sasa Willy, ukisema ati hiyo haiwezekani, wewe unadhani 2027 utakuwa aje hapo kwa ballot?
Kama ni kuwa one term ni sawa.
What?
Kama ni kuwa one term ni sawa. Hakuna problem.
Guy. Yaani kufikia hapo wewe unaona hakuna usaidizi mimi naweza kuwa nayo kukusaidia kurudia hiyo kiti tena.
Nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu.
Lakini haiwezi fanyika vile unafikiria.
Hakuna.
Lazima nihusishwe, la sivyo naona ukiumia.
Sasa amua vile unataka.
What's going on here?
Usijaribu kujiona ati unaweza my friend, utaumia.
Sasa my friend, please punguza vita.
Imefikia hapo tena wakati mimi najaribu kukupatia strategy ya kushikilia ground mapema.
Wewe umetuzoea.
Hii yako sasa ndio unasikianga wakisema kujitakia shida. Itakuwaje mimi nataka kukusaidia then unaniambia hivyo?
Hiyo maneno yote umesema.
Calm down your excellency.
Shut up everybody. Listen.
Niko na solution za kutatua any problem yenye itaappear on your political way.
Siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka.
Come again.
Siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka.
Oh, hiyo sasa ni madharau unajaribu kunionyesha mbele ya watu, si ndio?
Wacha mimi nifanye vile najua.
Kwani wewe haujagundua 2027 imekaribia na ground imechemuka ile serious?
Unachukua mtihani ya 2027 unaleta hapa 2025.
Willy, ona mbele bana. Mbona unachukulia tu hii mambo kuwa rahisi na hata wewe unaona competitors wako wana strategize?
Si 2027 nyinyi ndio mtaamua.
Tena asubuhi na mapema sana. Tuko na kazi kubwa ya kutekeleza hapo kwa ballot.
Yule mtu amefanya kazi si mtampatia ile inatoshana na yeye?
Yes.
Yule mtu hajafanya kazi si mtampeleka nyumbani?
Ni hivyo ndio, lakini lazima ukumbuke safari ya kesho upangwa leo, kwani umesahau?
Hakuna haja ya kusumbuana saa hizi.
So unamaanisha sisi tujipange sawasawa kufanya uamuzi tarehe 8 mwezi wa 8?
Mtu ambaye hatakuwa amefanya kazi mumpeleke nyumbani.
Oh my God.
Tumeanza tu hizi discussions vizuri. Ni nani unaweza kuwa unaambia hiyo maneno?
Hawa wananisumbua na makelele makelele hawa.
Najua hata mimi umeniambia, ni vile tu umefuata kando kando, lakini tutapatana kwa debe.
Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Mwambie hawa wananchi kilimo mtafanya nini, barabara mtafanya nini, Sitima mtafanya nini?
Yaani ukituangalia hivi kuna venye unaona hatuna uwezo wa kukuhangaisha kwa campaign.
Mtazunguka zunguka hapo, alafu mambo yenu itazama.
Bana Willy, si hii yako ni kiburi na madharau tu peupe.
Hapana, no.
Ni sawa, wacha sisi tuvumilie, lakini time ikifika utatuvulia kofia mapema.
Wacheni makelele ya bure.
Hizi ni kura unacheza nazo Uncle Sam. Usiendelee kuingiza kitumbua kwa mchanga wewe.
Hawa wananchi si wajinga, watajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa porojo na fitina na ukora.
That is very good. Hata mimi wakati unaniona tu hapa najua viongozi wengi sana ambao ni wakora. Ama wewe hujajionea kwa taarifa venye ground imekula muri sana juu ya political betrayers?
Naona wengine wamekasirika.
Na kama mmejionea hivyo, mbona msiingilie kati mjaribu kusuluhisha hali ndio mambo isonge vula?
Hatutapoteza muda wetu kubishana na watu ambayo hawaambii wananchi vile maisha yao itakuwa bora kesho.
Hiyo tabia sio mzuri, kwani hamna wakati wa kusikiza wananchi wanasema nini.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri.
Hiyo ni mzuri sana, kwani wewe haupendi advice ukiwa kiongozi wa taifa?
Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais?
Hawajasema upigane na rais, ni mawaidha tu wanakupatia, ndio ukiona rais akienda kombo unamuadvise ndio serikali isonge sawasawa.
Kwani mimi ni kiongozi wa upinzani?
Ni nani alikuambia ati kazi ya kukosoa serikali kwa nchi inabaki ya opposition peke yake?
Si mambo ya kupigana na serikali ni wale wako nje, watu ya upinzani.
Na hapo ndio sisi tunaharibu. Si unaona kama sahi hakuna opposition kwa sababu mwenye anafaa kushikilia hiyo nafasi ako ndani ya serikali, so hakuna government oversight.
Tufunge hiyo chapter.
Hi guys, mko aje? I'm back. This is Dawoh KE kama kawaida. Thank you very much for always coming back to my channel to view, to subscribe and to support us. So leo is a brand new day kama kawaida, mlikuwa mmeulizia ni waletee moja ya Uncle Sam akiongelea ile shughuli ya impeachment ya former Deputy President Mr. Rigathi Gachagua, na nimefanya kama kawaida. So kuna allegations mingi sana rais ametoa. Kuna moja inaonekana ukweli, kuna ingine wananchi wanasema ni uongo, but hizo ni politics, sisi hatuna shida nazo. So before niendelee, ningependa kubig up wase wote ambao wameturn out kutusupport. To our returning viewers, kama kawaida tunasema shukru sana kwa kuweza kutushikilia, kwa sababu bila wewe we cannot be here. To our newcomers, we say thank you very much, feel at home and we welcome you, kwa sababu hapa ndipo entertainment iko kama kawaida, cause tuna drop some entertaining videos every day. So make sure kama wewe ni newcomer, subscribe, like, comment, share, then drop your request pale comment section, tutaipitia pitia. Pia usisahau kuturn on the notification bell, ndio kesho tukiupload unaikemba ama vipi? So leo ningependa kubig up wase fulani. Kuna huyu mdenge msupa anaitwa Fei, kuna huyu anaitwa Jared, kuna huyu jamaa anaitwa Boni, kuna mmoja anaitwa Victor, alafu wa mwisho kama kawaida ni Frank, ama namna gani? So kesho is a brand new day, we will be back. So remember to drop your request pale comment section. Kama hujawahi request your video, make sure unani tag ama uhighlight, then nitaipitia mara moja, tutaifulfill as we move on. So kesho naona watu wameulizia nilete ya Jemo, aliongea jana akiwa kule Jacaranda kwa Crusade, niitengeneze niilete by kesho ama on Friday itakuwa ina drop. So leo tuna drop something new kama kawaida. Remember tomorrow is a brand new day. Before ni wind up, ningependa kukukumbusha, make sure you subscribe, you like, you comment and you turn on the notification bell, ndio tusonge pamoja. Till tomorrow, same place, same time, same people, same family. I wish you a nice day. Goodbye.